Neno bure. Nafikiri natamani kuweka sawa jambo moja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kipindi cha sifa ni kusifu na kuabudu, yaani praise and worship. Ukichukua saa nzima kusifu ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Gawa muda ambao utakuja hapa juu kuongoza sifa, kuongoza sifa, kuongoza mada. Watu wamsifu Mungu, lakini pia wapate muda wa kutosha kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho tutakuwa tukimwabudu Mungu na Mungu atakuwa akionekana akitembea mahali hapa. Somo letu la leo ni ushindi wa vita ya imani. Ushindi wa vita ya imani. Kuna vita katika imani ya kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kitendo cha kumwamini Yesu kuwa Bwana, ipo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita hii kazi yake ni kuhakikisha wewe unaacha kumwamini au unaondoa imani kwa Yesu kwamba Yesu asiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa tutaenda kuangalia jinsi gani ya kupata ushindi. Jinsi gani tunavyoweza kupata ushindi, kwa sababu tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na ndani ya mioyo yetu tunatamani tusiishie njiani, tunatamani tunyakuliwe katika unyakuo, tunatamani dunia isitumeze. Sisi ni uzao mteule, ni taifa takatifu, ni watu wa miliki ya Mungu. Na tunaposema miliki ya Mungu, maana yake ni watu ambao ni kama tuseme ni watoto wanaoishi Ikulu, ndio maana ya miliki ya Mungu. Yaani ni watoto wanaoishi mbinguni, ni watoto ambao ni miliki ya Mungu. Yaani maana yake ni kwamba hawa ni watu wa Ikulu. Na ndio maana akasema tumeketishwa juu sana katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Baada ya kuokolewa tuliketishwa, tulipaa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye juu sana kupita falme zote na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. Kwa hiyo ndio maana anakuja katika Petro anasema sisi ni mzao mteule, taifa takatifu, ni watu wa miliki ya Mungu. Maana yake ni kwamba hakuna kitu kinachoweza kutufanya tusiwe miliki ya Mungu. Ije mvua, lije jua, ije adha, ije upanga, ije hatari, chochote kitakachoweza kukukumba, ujue wazi kwamba umetoka mbinguni na utarudi mbinguni, kwa sababu wewe ni miliki ya Mungu. Mungu haibiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afanye nini? Mungu haibiwi, halali, hasinzii, hachoki, hazeheki, wala haibiwi. Na walio wake aliwajua tangu asili. Kwa utangulizi huu unaanza kuona picha kwamba iko vita ambayo tunapaswa kuishinda kwa sababu tumekwisha shindiwa msalabani. Lakini vita hiyo inapoanza lazima ufundishwe mbinu. Ziko mbinu za kushinda vita za imani ambao kama utaikosa leo tutakuona hapa, kesho tutakuona baba. Leo tutakuona hapa, kesho tutakuona guest. Leo tutakuona hapa, kesho tutakuona unaaguliwa. Utapotea tu kwa sababu iko vita. Watu wengi wanapookoka wanadhani ni mteremko tu mpaka mbinguni. Mbinguni wapendwa, ni juu, mbinguni sio chini. Mbinguni ushuki, mbinguni unapanda. Tafuta wanariadha wote ambao watakwambia wanaofanya riadha. Mtu anapopanda mlima kilomita 1 na mtu anaposhuka mlima kilomita 1, anayechoka ni anayepanda. Kwa hiyo kuna vita, uelewe, mbinguni sio chini. Mbinguni ni juu. Kama yamkini baada ya kupata imani hii katika Kristo Yesu, ukamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unadhani umemaliza sasa, itafika mtu mahali unakuwa tu ukilala unaamka, unalala unaamka, mbingu hakuna. Mbinguni utakwenda kwa imani thabiti ya kumwamini Kristo, lakini haitoshi na kumtafuta Mungu kwa bidii.
Mwana mazoezi yeyote ikimwambia maana ya bidii anaelewa. Saa 10 kila siku yuko uwanjani anakimbia. Anakimbia, anaweza akimbia uwanja hata mara 9, mara 10. Anaelewa maana ya bidii. Anakaza misuli yake ili ikija wakati sasa wa mechi awe na pumzi ya kutosha, awe na nguvu, awe na stamina. Kwa hiyo na sisi katika Kristo Yesu tunapomwamini tu, haina maana kwamba ndio sasa neema inatuingiza mbinguni bure. Kuna swala la kujitahidi hapa katikati. Kuna vita hapa katikati. Yeyote ambaye atakuwa na masikio ya kunisikia atafika mbinguni. Ambaye hatakuwa na masikio ya kunisikia amekosa. Kwa sababu ninaelewa, naongea haya nimetumwa na nani, najua yana nguvu kiasi gani, najua yanawapeleka watu wapi, najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kule kwa waganga wa kienyeji anakuambia hivi, mbona unataka utajiri, utajiri utapewa, lakini yale magari yakija, jitahidi usinunue sabuni dukani kuiosha hiyo gari. Sabuni utakuwa unazifuata huko kwako. Sasa huyu mtu ajichanganye akanunue sabuni dukani, lile gari litapiga mzinga, ajali itatokea mahali ambapo hata hapakuwa na ajali, ili mradi lirudi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna kanuni, hata Yesu alipotupa hii imani ana kanuni. Fanya hivi, pita hapa, ukienda vinginevyo unapiga mzinga, huwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18, nitakusomea hapo. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana visivyoonekana ni vya muda tu, bali vinavyoonekana narudia, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya nini? Ni vya milele. Kanuni ya vita ya imani ni kuangalia visivyoonekana na wala sio vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanuni ya vita za imani ni kuangalia visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Kila siku tunalisikia neno, lakini hakuna siku tuliliona neno. Hii visivyoonekana ambavyo anazungumza kwamba ndiyo tuviangalie ni neno lake, ahadi. Na vinavyoonekana ndio hayo maluelue ya kumfanya mtu imani yake izorote na ife. Ukisoma vizuri mistari miwili ya juu hapo, kuanzia mstari wa 16 na mstari wa 17 hapo, utaona neno linasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Kumbe anazungumza habari ya dhiki. Anaposema usiviangalie vinavyoonekana, anazungumza habari ya dhiki ya utu wa nje. Ijapokuwa unachakaa, kumbe yuko anazungumza habari ya magonjwa, habari ya udhaifu. Ndio maana anasema usiviangalie vinavyoonekana, lakini jua nakwambia dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo. Ingawa mwili wetu unachakaa, bali roho yetu inafanywa upya siku kwa siku. Maana yake ahadi za Mungu, neno la Mungu ndiyo ambalo tunapaswa tuliangalie katika maisha yetu ya kiimani kuliko vinavyoonekana katika mwili, kama dhiki, magonjwa na hali zote ambazo zinatupata zilizo duni. Ukiziangalia hizo, lazima uzorote kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipi watu waliofika mbinguni? Vipi watu Mwendo salama. Vipi wote ambao walilinda imani mpaka mwisho? Ni wale ambao walilijua neno, wakaliangalia neno, wakalifuata neno bila kuangalia mazingira ya nje yanawapinga kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwana wa Mungu anapaswa aelewe haya ili afike mbinguni. Na hapa kuna mgawanyiko. Kuna watakaopotea, kuna watakaofika. Watakaofika ni wale watakaoelewa kwamba sipasi kuangalia vya mwilini vinavyoonekana, dhiki na adha, shida na mateso, sipasi kuyatazama mimi, napaswa kutazama uzima wa neno la Mungu aliyoniahidia kwamba sitakufa, nitaishi. Alafu anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, hata unywele wako hautaanguka bila Baba kujua. Neno watu wa miliki ya Mungu, huwezi kupata shida bila kodi ya Mungu, bila Mungu kuruhusu. Huwezi kupata shida bila Mungu kuruhusu. Ndio maana watu wa miliki ya Mungu, maanake wewe unatawaliwa na mbingu, maisha yako yanatawaliwa na mbingu. Kumbe tunapoona magonjwa, magonjwa yanapaswa yawe sehemu ya mahubiri. Dhiki inapaswa iwe sehemu ya mahubiri. Mungu anakupa silaha ya mahubiri ili kupitia ugonjwa huo ujivunie Kristo. Uambie watu, na mimi ninaumwa kama nyie, lakini mimi nina tumaini lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaruhusu hali mbaya ili ulie, anaruhusu hali mbaya ili uzitangaze fadhili zake yeye aliyekuita, kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu katika hali zote. Na ndio maana unaweza usiwe na mia mfukoni, huibi wala hukopi. Alafu nawaambia watu, wewe una hela unakopa na kuiba, mimi sina mia, sikopi na kuiba. Afu kila kipindi kinapopita ni umemtangaza Kristo. Shetani anasema kama tarudi tena kumnyima huyu hela, kumbe nikimnyima hela ndo anahubiri zaidi hata akiwa na hela. Ukiwa na ugonjwa, kumbe ndo ule ugonjwa unautumia kuhubiri kuliko hata ungekuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili unauma, mwili unauma, homa inapanda, alafu wewe unawaambia watu, tazameni kwa makini homa yangu na homa zenu. Tazameni kwa makini kichwa changu kinavyouma na kichwa chenu, mtaona kuwa Bwana mimi ninavuka hapa, sifi kwa ugonjwa mimi. Siku zangu zimehesabiwa na Bwana, ziko mikononi mwa Bwana. Tazama, amenichora katika viganda vya mikono yake na kuta zangu ziko mbele yake daima. Kwa hiyo mimi siogopi mauti, maana mauti imekwisha sulubiwa msalabani, sifi. Alafu unapovuka watu wanashangaa. Uzima ambao tumepewa, mamlaka ambayo tumepewa ni si juu ya wanadamu wengine, ni juu yako wewe kwanza kabla ya wanadamu wengine. Ukiona unaweza kumwombea mtu akapona, basi ugonjwa wote ulio mwilini wako lazima upokee uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vita vinavyoonekana, shetani anataka akunyong'onyeze kiimani, akuvute kiimani, akunyonye kiimani, ufike mahali ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako inyamaze kimya, akutawale. Ndio maana anakwambia angalia, unaona mazingira, unaona shida hii, unaona na yale, unaona na yale. Wewe unakuaje wewe? Angalia na yale. Wewe yule Mungu wako amekusaidia nini? Usiangalie mahubiri yanayohubiri moyoni mwako. Angalia neno la Mungu limesema nini juu ya mtu anayemwamini Kristo. Watapata nguvu mpya. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Ni mzao mteule, ni taifa takatifu, ni watu wa miliki ya Mungu. Kwa kuzorota kiimani kunatokana na mtu kuangalia mazingira ya nje. Usiangalie vinavyoonekana, maana yake vinavyoonekana anavyovitaja. Mstari wa 17 na 17 anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Mungu anaweza karuhusu utu wako wa nje uchakae ili awafundishe watu kwamba yeye ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku napaki Land Cruiser yangu pale nyeupe safi, watu watasema huyu ni nani? Huyu ni Mungu. Kwa sababu gani? Miaka yote sina gari. Kwa watu atakuacha katika huduni, ili siku atakapokuinua watu wajue ni Mungu amekuinua. Ili siku utakapopona watu wajue ni Mungu amefanya nini? Amekuponya. Kwa hiyo ugonjwa unapokujia, shida inapokujia, njaa inapokujia, itumie hiyo njaa kumtukuza Kristo. Usiitumie hiyo njaa kurudi nyuma na kwenda kuiba. Kwa sababu kumbuka kwamba hata usipokula hufi, bila saa na siku Mungu atakapoamua kuruhusu hufi. Ndio maana mtu anaweza kapigwa risasi hata 16 kama Lissu, afi. Mungu hajasema kufa. Ukijua siri hii, utaangalia maisha, utaangalia neno linasema nini kuhusu maisha yangu, linasema nini kuhusu maisha yangu. Anasema hivi, mtii yeye apate kuzijaza ghala zako, apate kukupa utajiri usiopimika. Hutakuwa muhitaji kama utamjua Mungu vizuri, kama utamwabudu Mungu vizuri, kama utamsifu Mungu. Kumsifu Mungu sio kuimba hapa kama mnavyoimba. Kumsifu Mungu ni kutaja uzuri wa Mungu katika magumu yako. Ndio kumsifu Mungu. Mambo yamekuwa magumu sasa, au ugumu unaouona si kitu. Paulo anasema katika adha, katika njaa, mateso mara nyingi, kupigwa mara nyingi, na magari ya mambo yapo yanayonipata katika ndani ya moyo. Lakini bado anajisifia udhaifu wake. Sasa nitajisifia mambo ya udhaifu wangu, kwa kuwa udhaifu umekuja ni msifu Mungu kwamba mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, sio kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi dunia inakimbia, wewe umetulia. Watu wanakuambia wewe angalia, unawaambia siangalii vinavyoonekana. Neno la Mungu limeniambia sitakufa, nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo watu pendwa, ninaokuambia jitahidi sana kufunga macho ya mwilini kwa zile ziki unazozipata. Zichukue kwa fursa ya kumwabudu Kristo na kumsifu. Msome andiko. Unajua wakati mwingine tunasoma afu sisi shetani anaiba hilo neno, sijui ndio tunalifanya hazimo, sielewi. Ayubu alipitia magonjwa ya kuumwa mpaka anaoza, akiwa bado anapumua, ameoza. Mke anapiga kelele, oh, kufuru, akasema shi. Alimtukuza katika ule ugonjwa. Mungu akamzidisha mara mbili ya utajiri wa mwanzo. Mtukuze Mungu katika ugumu. Ugumu hauji kukuua, unakuja kukuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwana wa Mungu anayepita katika ugumu ili afe. Ugumu unatuimarisha, na ndio maana wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda Kanaani, Biblia inasema hapakuwa na viatu, hapakuwa na nguo, hapakuwa na sehemu ya kununua viatu, hapakuwa na sehemu ya kununua chakula, hapakuwa na sehemu ya kununua chakula. Hata ukiumwa hapakuwa na sehemu ya kununua vidonge, hawakutembea na madaktari, hawakutembea na walimu, hapakuwa na shule. Yaani wakawa wanajiuliza, sasa viatu vitaisha itakuwaje? Miaka 40 jangwani. Biblia inasema wala kiatu chao hakikutoboka wala mavazi yao hayakuchakaa. Huo ndio ukuu na uwezo wa Bwana aliotenda, kuonyesha kwamba ahadi zake akikuahidi jambo ni vile vile zilivyo, usiangalie yanavyoonekana. Miaka 40 ana shati linang'aa, miaka 40. Na Yesu akaja, alikuwa na vazi moja. Hakuna mahali alikwenda wakasema ili vazi tumelichoka. Kila alipolivaa lilionekana mpya, mpaka ikafika mahali cha kwanza baada ya kumuua kukifanya ni kung'oa ile kanzu na kupiga kura. Ilikuwa ya thamani kuliko vyote. Na walipiga matajiri ujue, wakaangalia ile kanzu ilikuwa si kanzu ya kawaida, alafu ni kanzu ambayo aliivaa muda wote wa huduma yake. Kila wakiiona wanaona si kanzu ya kawaida. Walipomuua cha kwanza, tupige kura hii, hiyo ya nani? Thamani. Kuna wakati ambao Mungu atakufanya wewe uwe dhahabu. Ukipitishwa kwenye moto unazidi tu kung'aa, unazidi tu kung'aa. Huyu vipi? Unapitishwa kwenye majaribu unazidi kung'aa. Kwani mtukuze Mungu katika majaribu. Dhahabu ina sifa moja, ni kama ing'ai sana. Ingiza kwenye moto inang'aa kupita jana. Hutajaribu tena kuingiza kwenye moto. Sasa, hii ukiingiza kwenye moto inang'aa. Yaani shetani Anasema huyu ukimpa tu magonjwa, yaani dunia itajua Yesu ni Bwana. Tumwache huyu. Usiogope. Maana yake nini? Maana usiogope. Maana yake hakuna kitakachokuzuru bila mimi kuruhusu. Na mimi ndio Bwana wako niliyekutuma, kahubiri, hakuna kukugusa. Na ukiona umeguswa, nimemaliza kazi yangu. Kwa hiyo maana kuviangalia vinavyoonekana ndio kuzorota kiimani. Mke wangu, mke wangu, mume wangu, mume wangu, wanangu, wanangu, ndio kinachotuzorotesha kiimani. Kwani nafikiri mpaka leo mtu haingii kanisani, unajua kinacho. Si tu mbona unasumbua? Oh, utakula nini? Anasema msisumbukie maisha yenu. Nimeshamaliza, nimeshapika, nishaweka kwenye hotipoti, vinawasubiri mule. Wewe unaenda kutafuta chakula uje upike au unakula kilichokushapikwa tayari. Nimeshamaliza. Anasema yamekwisha, wala msisumbukie maisha yenu mle nini mle nini. Maana anasema wale mataifa wanavitafuta vitu ambavyo nimeshawapa. Ni swala la kuangalia neno linaniambia nini hapa nilipofika. Hapa nilipofika neno linasema niko katika ugumu huu, neno linasema. Hapa nimepata fedha, niko katika raha, neno linasema. Nikiwa katika njaa, neno linasema. Utavuka ukiangalia neno. Watu wanazorota kiimani hata kumwacha Mungu kwa sababu wanaangalia vinavyoonekana. Lakini huyu aliyeviumba anakuambia usiviangalie. Usiviangalie. Kipindi Adamu na Hawa wanaumbwa, nyoka walikuwepo, simba walikuwepo, na wakawapa majina wenyewe. Kitendo cha kutenda dhambi, wakaanza kumkimbia simba, wanaanza kumwogopa nyoka. Unamwogopaje simba uliyempa jina jana? Ni kitendo cha kuangalia. Yeye alichofanya alisema msiangalie vinavyoonekana, kuleni haya hii msile. Mwisho ni swala la kujua nifanye nini. Mungu ameniambia nifanye nini. Kuna vitu utaenda kuparamia vitakufanya uingie hofu, utaishi maisha ya hofu kwa sababu umeparamia visivyo vyako. Jambo hili usiliende mimi naenda. Jambo hili usiliende mimi naenda. Sasa kaende kalifanya. Baada ya kulifanya hofu, unaishi maisha ya hofu. Maisha yako yote ni ya hofu, hofu, hofu. Hata vile ulivyovipa majina unaanza kuvikimbia. Yeye Adam ndo alisema wewe simba, wewe nyoka, wewe nyoka mkali, wewe si nani, wewe si wewe nyati. Akiwa anawaangalia, wanamwangalia, hakuna shaka, hakuna shida. Kitendo cha kutenda dhambi, wakiona simba wanakimbia. Sio kukimbizwa hata na mke wako mwenyewe uliyemuoa. Hutaki kulala chumbani, ni mbogo hatari. Ulienda ukamchumbia mwenyewe, ukamuoa mwenyewe, ukamtolea mahali mwenyewe, kila na kumpeleka mpaka hicho kitanda umenunua mwenyewe. Leo hutaki kukilalia kwa nini? Kuna sheria ya Bwana umeiacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa? Amen. Shetani ataiba walio wake, lakini walio wa Mungu hataiba kwangu. Nimefanya agano na Bwana. Kila atakaye kuwa na masikio niko naye. Kila atakayenipa masikio niko naye, kwa maombi na neno na ushauri na faraja mpaka mwisho. Nimeweka agano hilo na Mungu. Kufa wewe, lakini mimi niko tayari kushikamana na anayesema nataka kutembea na Mungu. Kwa sababu mchezo unaochezwa nimeujua. Anasema ni kama simba unguruma, sio simba. Simba wa kabila la Yuda ni Kristo, lakini kama simba ni shetani. Kama nini? Kama nini? Hivi mzee Soteli akiingiza sauti ya simba utakimbia huko? Huyo akiunguruma kwa sauti ya simba huko utakimbia? Sasa maana kama simba uelewe, ugonjwa unaweza ukaja kama simba, lakini sio kukutetemesha wewe uliyemjua Mungu. Ziki inaweza kukujia kama simba na ikaunguruma kama simba, sio ya kukutetemesha wewe unayemjua Mungu. Wewe unayemjua Mungu hutetemeshwi na vinavyo kama, maana kama sio halisi, ni maigizo, ndio neno kama. Sema kama mchungaji, maana utaniigiza, wewe sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiviangalie vinavyoonekana. Juzi nilikuwa nakwambia kwenye mkesha. Hofu. Hatia. Wewe ufai kanisani, Mungu akikuona tu atakupiga mabuti. Wewe una dhambi nyingi sana ili akupate. Ili afanye nini? Ukienda kwenye mambo yake hakushtumu. Ile kitabu Mungu ni mkali. Alikwambia nani Mungu ni mkali? Ukimwambia sasa shetani, hey, haya mimi basi naanza kutumikia wewe, kimya, shetani anakuwa rafiki. Ukisema Mungu wewe hujui wewe, Mungu atakupiga wewe. Wewe ya. Sikiliza, kuna swala moja tu, usimuogope Mungu ni baba yako. Ndio silaha ya ushindi. Wote ambao hawakumuogopa Mungu walifika mbinguni. Si Petro alimkana, baadaye akasema huyu ni baba. Huyu ni nani? Huyu ni baba. Pendo, usiangalie vinavyoonekana, ni vya kitambo. Unaweza ukapitia maisha ya mateso ya kitambo. Unaweza ukafika kwenye nyumba fulani ukala chakula cha tabu, maji ya tabu, ukanyanyasika, alafu baada ya miaka kadhaa wakaanza kupigia simu, wanahitaji msaada wako. Hawali bila wewe, hawavai bila wewe, lakini ni wale wale ambao miaka iliyopita walikupa chakula cha tabu. Unaelewa kanuni? Sisi sio mwili tunaoona nje, sisi ni roho, yani pumzi ya Mungu. Kwa nje unaweza kuonekana kajitu kafupi fupi tu kasiko na elimu, kwa ndani wewe ni mashine ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nje unaweza kuonekana ni kajitu tu, na ndio maana watu wengi wanafikiri kwa pia Yesu asifiwe, huyu hamna kitu, huyu hamna kitu. Lakini kwa upande wa Mungu, yeye anaangalia ndani. Na ndio maana mtu atang'ang'aniwa na Mungu mpaka utashangaa. Ukiona Mungu anakung'ang'ania, ukiona Mungu anakung'ang'ania, maana yake ana jambo na wewe. Sio kila alichonacho ndugu yako ni chako, kila mmoja ana chake. Na ndio maana kuna wakati mwingine anakimbia huko na kule, wewe umetulia, watakuona mshamba, lakini wewe ndio bosi wao. Wakishavitafuta wanakuja uwagawie, wanakuja uwagawie. Yaani wanakuletea hivi hapa. Sasa mimi na wao kwambia sasa wewe chukua hapa. Ila wamevitafuta wamekuletea, afu wewe unawagawia. Kwa nini? Kwa sababu sio kila alichonacho ndugu yako ni chako, kila mmoja na chake. Jifunze kukaa Mungu alipokuweka. Hata kama unasikia moto, hata kama unasikia pachungu, jifunze kukaa Mungu alipokuweka. Na shetani analeta hayo yote nini? Ili imani yako izorote. Ukitaka kushika Biblia unaona kama vile maneno yote haya nayajua, nishayasoma sana, unaweka hapo pembeni. Ukitaka kuomba, yaani unajikuta huko unawaza, ndio unaomba hivi. Mimi huwa naangaliaga hata hawa wanaojifanya kuja kukesha kuomba. Sisikie hiyo maombi. Tena leo nimetoka mwingine kama amejifunika zake tena anashuka. Anaomba moyoni. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani anaelewa, anapinga. Unaweza kuingia kwenye chumba cha maombi hivi leo unaenda kwenye maombi. Yaani unafika kwenye maombi, unafika unasimama. Hata uelewe cha kufanya. Unasimama. Yaani ndio unawaza, yaani kufungua mdomo unasikia uzito wa ajabu. Alafu unashangaa baada ya muda unarudi tena nyumbani. Mke wako anajua umetoka kwenye maombi. Kumbe kwa kweli ulifika tu unasimama unarudi. Kwa nini? Shetani anaelewa huyu mtu akiomba. Sawa na aliyewasha umeme. Ukiomba unaruhusu mashine ambazo Mungu amefunga ndani yako zianze kusaga, zianze kukoboa, zianze kufanya kazi. Ukiomba unawasha umeme wa roho. Na ukiwasha umeme wa roho, kipo zile mashine ambazo Mungu amefunga ndani yako zinaanza. Na ndio maana mwimbaji akiomba akafunga akajinyenyekesha, anashangaa nyimbo zinakuja, nyimbo zinakuja. Mhubiri akifunga akajinyenyekesha, anashangaa mahubiri yanakuja, anaanza kusikia ratiba za kufanya mikutano. Mwalimu akianza kufunga na kuomba, anashangaa maarifa ya kuandika kitabu yanakuja. Kwani ukifunga na kuomba, umewasha umeme wa ndani yako ambao unafanya mashine zote zilizofungwa na Mungu zianze kuoperate, zifanye kazi. Na ndio maana shetani anakufunga mdomo ubaki tu hivi, ili mashine zisiwake. Maana mashine zikiwaka zikaanza kusaga, zikaanza kufanya kazi yake, utaona vinavyozaliwa nje ni vitu vya ajabu sana. Kilihitajika ujasiri. Sio kwamba Paulo alikuwa bouncer na misuli, hamna. Paulo kilichomfanya Apige wengine ni ujasiri. Hakuwa na nguvu za kupigana, ujasiri. Walimuogopa kwa sababu alikuwa jasiri. Unapaswa siku nyingine uwe jasiri mpaka shetani akuogope. Ujasiri kusema leo nimeamua, leo naomba, leo mimi naomba. Maana kitendo cha kuanza kuomba tu unaruhusu zile mashine zianze kufanya kazi. Inawezekana wewe ni kiwanda cha kuzalisha uimbaji kimefungwa ndani yako. Afu unaanza maisha magumu, maskini. Mungu anaangalia sema, what ijinga hili. Viwanda vya Baharesa vinavyoweza kuoperate na kuleta juisi, kuleta soda, kuleta nini. Kiwanda cha kuleta sifa za Mungu duniani kimefungwa ndani yako na kufanya maskini. Wewe unakaa tu unasubiri Mungu akuletee. Sikiliza, ukisikia roho yako haitaki kuomba, pigana mpaka ufe, uhakikishe umerudi kuomba. Huku ya usikubali kunyamaza kimya, maana anajua shetani. Ukianza maombi ni kama vile mtu aliyewasha switch pa. Viwanda tunasikia vinaanza vinafanya kazi yake. Baada ya muda unga. Kile kilichokuwa kigumu baada ya muda unga. Ugonjwa uliokuwa mgumu baada ya muda ukianza maombi unga. Kimesagwa. Kile kilichokuwa kigumu, mimi maisha yangu kwanza sina kazi, kwanza sina kazi. Ukianza maombi ile hofu inasagwa. Unaanza kujiona wewe ni mbarikiwa mwenye kila kitu. Soma Elisha. Anaombea Naamani anapona, anamletea vitu vya thamani. Elisha akasema nenda navyo. Kwani anajiamini Elisha kwamba mimi nina vitu tele. Sio kutolea macho vitu vya watu. Sikiliza, anaondoka navyo, alikuwa jemedari.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.